Ya tanzia ni kwamba watoto wawili wamefariki na wengine 11 wakilazwa kwenye hospitali ya rufaa ya Webuye. Hii ni baada ya kula githeri kilichoandaliwa na nyanya katika kijiji kimoja cha Matete, kaunti ya Kakamega. Gladys Macharia na mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Watoto wawili wameaga dunia huku wengine 11 wakilazwa hospitali ya rufaa ya Webuye, kaunti ya Bungoma, baada ya kukula githeri iliyoandaliwa na nyanya yao katika kijiji cha Matete, kaunti ya Kakamega. Mtoto mmoja amefariki dunia papo hapo huku mwingine akifariki akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Webuye kwa tuhuma za kula chakula chenye sumu. Wengine 11 wamelazwa wakiwa na dalili za kuharisha, kutapika na maumivu ya tumbo isibainike chakula walichokula chenye sumu.
Tulipata ripoti ya kwamba watoto wamekula maharagwe ambayo haistahili. Mmoja akiwemo wangu, ikabidi wakimbizwe Webuye kwa rifaro. Hiyo harakati ambayo tulikuwamo, mtoto mmoja alikufa hapo na hapo, wa pili akaakia njiani.
Mimi niliitwa kutoka kwangu nikasikia kuna shida nyumbani. Wakati nilikimbia nikafika, nilipata kwa boma hakuna mtu, ilikuwa mwili tu mmoja ya marehemu. Sasa venye tulikuja tukafika hapo hospitali tukapata watoto wawili wanatibiwa, wengine walikuwa pata hawajafika. Sasa venye walifika wote wakakuja wakahudumia, saa hii watoto 11 wakafadhali, wako at least wamepona, na wengine wawili wamekufa.
Renin Juma, mhudumu wa afya katika hospitali ya rufaa ya Webuye, anasema watoto hao wana umri kati ya mwaka 1 na 10, akisema wapo katika hali imara na wataruhusiwa hivi karibuni kwenda nyumbani.
We have treated them. For now they are stable. We are discharging them home. Then with the review maybe in 2 weeks' time to just check how they are doing.
Familia imesema bibi aliandaa githeri kwa ajili ya kifungua kinywa na kula pamoja na watoto hao kabla ya kwenda kanisani, akiwaachia watoto kula chakula jikoni ikiwa watahisi njaa. Baadaye aliarifiwa kwamba amewapoteza wajukuu wake wawili.
Hiyo maharagwe ilipikwa na mamangu mzazi, na hata mama venye alitoka asubuhi aliitumia kama escort na chai, ndo akaenda akaondoka akaenda kanisani. Venye aliondoka kwenda kanisani, sasa hatujui yenye iliendelea nyuma.
Mwakilishi mwanamke kaunti ya Bungoma Bi Catherine Wabilianga anasema tukio hilo linatokana na baa la njaa nchini na kuitaka serikali kusambaza chakula cha msaada kwa wote walioathirika.
Ningependa kuomba serikali, hii ni kwa sababu ya njaa. Wanapo distribute chakula in areas that are affected, let them just not look at Baringo and other counties where they think that kuna njaa. Hapa Kakamega, hapa Bungoma, hasa hii Bungoma, kuna familia ambazo hazijiwezi, wanahitaji huo msaada.
Nikiripotia Look Up TV, jina langu ni Gladys Macharia.
Na baada ya taarifa yake Gladys.